Amen.
Jehova, amina kupenda Mungu.
Amen.
Asema anaomba.
And he began to pray.
Anaomba, anaomba, anaomba.
He prayed, he prayed, he prayed.
Anaangalia ule mtoto mwanamke kisa ndio anakufuriria.
And he looked to the lady, she's dead and cannot stand up.
Anaomba.
And continued to pray.
Maombi yote naisha.
And all the prayers were gone.
Mtoto mwanamke ashifufuke.
And the young lady could not rise.
Pastor anasema Yesu.
But he said, the pastor said, Jesus said.
Alisema.
Sasa kitu kani kilimshika.
But what is that I'm not doing?
Anaingia mubili tusome mbele.
Went back to the Bible. Can we read the Bible again?
Sasa iko na wazo ya kufanya.
And he was thinking what to do.
Kwa histoire moja inakuya. Pale Yesu aliendaka kwa ule mtoto mwanamke.
And the story, when Jesus went to a certain young lady, and he said, Damsel, Simama.
Anasema damsel, arise. Oh.
And he said,
Kwa comprendre bintu bien.
he did not understand things very well.
Alikuwa anasema Denzel ndio jina ya ule mwanamke.
He thought Denzel was the name of the lady.
Sasa huyu mtoto jina yake ni nani?
Then he said, what is the name of this girl?
Bakamwambia jina.
And they told him the name.
Avant nakumbuka Yesu alifundisha watu wote, sasa mambo mtoke nje.
And you remember, Jesus told them, people, go outside.
Denzel, okay.
And he said, Denzel, oh, what is the name?
Jina lake nani? Junior. Anarudia.
And he came back and he said, Junior,
Anasema Junior, lamuka.
rise up.
Histoire inasema Junior
And the story says, Junior,
Amen. Jesus.
akarudia kwa Biblia asema,
and he went back to the Bible.
and Jesus took the daughter, gave to the parents and said, feed.
Na Yesu akabeba akawapatia watu, akasema mumpatie chakula.
Akabeba na yeye Junior akawapeleka kwa wazazi asema mumulishe.
And he said, feed her.
Na akaendelea.
And he continued to another house.
Odi, huku mtu anakufa huku.
Someone died.
Huku mtu alikufa huku.
Someone
Amen. Amen.
Ile inanigusaka.
That thing touched me so much.
Ni conclusion yake.
It is his conclusion.
Akasema hivi,
And he said so.
I tried by mistake.
Anasema alikuwa na pima mu mistake.
Kwa makosa.
Mubati.
Mm.
Mubatisha tu.
And I did it by right.
Mais bikafanyika tu.
Amen.
Nikusema
That says,
ashikukuwa asema tu imani wala nini.
it was not just he had faith or no.
Ni kile walimwambia.
It's just what he was told.
Asema Yesu alisema.
And they told him, Jesus said.
Sio kama leo Roho Mtakatifu anakuambia kwa mambo mengine
I don't know what the Holy Spirit is telling you right now.
juu ya problem ya bamingi
Mm.
Many problems.
ni ile tu kamoya tulipimaka kamoya, kama ni offrande uletaka, kama ni dîme uletaka kamoya, kama ni kintu kanulifanyaka abifanshike kunesha
You just tried once. Maybe you just give a small money and what you tried only once and nothing has happened, and that's all. You give up.
kunesha
And that's all.
kunesha. Ma histoire ko mingi mu Bible ya mingi alikufanshika mpaka mara moja pa
There are so many stories in the Bible. It did not happen only on the first try.
Eli shime Eli mtumishi wa Mungu wa moto,
I told you about Elijah, a powerful servant of God, the servant of fire.
hata kwa kufufula mtoto
Even to raise that girl,
asema akamwombea trois fois
he has prayed 3 times and he lay on top of the girl.
na ilitanjika juu ya mtoto. Na histoire iko mingi meshia Wakristo ba leo ni kamoya tulipimaka,
But us today, you just try once
tunaanza kuchunga profeti watakuwa kutabiri njoo bifanshike
and you are waiting for a prophet to come, for things to happen.
na ile saa weji
But you yourself,
angalia tena ile mikono iangalie
just look to your hand, look again to your hand.
aina ya bule,
Amen.
They are not there for nothing.
haina paka ya bukari.
It's not just for
Amen.
Muko kintu muko mikono yako.
eating. There is something in your hand.
Mm.
Simama tuombe.
Can you rise?
Amen.